Hatupongezi muuaji aliyetuua. Tuko msibani hapa. Hapa tulipo sipo. Kwa hiyo Mtanzania, we ni mwandishi wa habari, baba yako kikokotoo kimemkwepa, anapigwa kikokotoo huko. Kuna mtu anakaa bungeni anasinzia tu na kutafuna mishikaki, anaondoka na milioni 200. Baba yako miaka 40 anapewa milioni 18, haitoshi hata kununua bajaji. Wanachompa sana sana ni imtoshe kununua vidonge vya kisukari afe taratibu. Alafu nasema I don't have any cause to demonstrate. Wewe utakuwa kilaza wa ajabu kabisa. Tozo kwenye simu, tozo kwenye simu. Tumetumia mamilioni ya kodi ya Watanzania kuweka mikonga, kuweka nini, tozo kwenye simu. Nani amebaki salama? Mkulima unalima mazao, mtu hajawahi kulima, hajui shamba linashikwaje, yuko kwenye chumba kama hichi anatafuna korosho na sharubati, ndio anayepanga wakulima wakauze wapi. Who is safe? Who is safe in this country? Mfumo wa utendaji, mfumo wa utekelezaji, mfumo wa utawala bora umeparalyze. We have no place to speak. Bunge limebemendwa, limetepeta, kwisha, liko chali. Limegeuzwa kuwa puppet ya government. Who will speak on our behalf? It's ourselves. It's our country. Ni nchi yetu sisi, sio ng'ombe wala punda wao watakaotuswaga wanavyotaka. Hatufanyi maigizo, tunamaanisha kwamba serikali isituchezee. Leo nimeona mpaka vijana wa bodaboda wameaminishwa kwamba bodaboda ni ajira. Nchi hii sio maskini, ni kwa sababu tuna watu ambao hawana uthubutu, hawana utayari, hawana ubunifu na mbingwa wa mikakati iliyoshindwa. Ukiona serikali imeshindwa jukumu lake la msingi la kuzalisha ajira, la kuzalisha wataalamu competent wanaoweza kusimamia fursa. Hatukuwafukuza wakoloni hapa kwa sababu ya ngozi yao. Kama ni madaraja, mpaka Wajerumani walitengeneza madaraja kwenye nchi hii na Waingereza. Kama ni mazao na kilimo walifanya hapa. Kama ni elimu, elimu yao ilikuwa bora, ndio maana tunasemaga mila nne la zamani. Walitupa vyote. Walichokizuia ni kutupa ile capacity ya kuown future ya taifa hili. Serikali inaanza kuuza fursa kwa wageni, bandari zetu zote kwa kigenge cha watu wanadanganya Watanzania kwamba kuna nchi au taifa linaitwa Dubai, Emirate of Dubai. Imeipeleka DP World. Ni genge la watu wachache wanaofikiri sisi ni malofa. Jambo pekee CCM analoliweza kwa sasa ni kuteka watu na kuiba uchaguzi. That's the only thing anaweza kafanya kwenye taifa hili. Ogopa unakuwa na mawaziri wote wanajigeuza kuwa mabepari uchwara, wanaenda kumiliki mabasi na maduka na saluni, hawasimamii fursa za nchi. Unakabidhi rasilimali opportunity za ajira, opportunity.